Online TV.
Maeneo mengi nchini, nikiendelea kutaja zaidi tunaweza tukakesha, lakini nimeyasema haya ili tume ifahamu kwamba tunazo taarifa kutoka ngazi zote na maeneo mbalimbali ya nchi, na tume na wadau mbalimbali wa uchaguzi waingilie kati. Kwa ujumla, tume ifanye mawasiliano na halmashauri zote kuhakikisha kabla ya muda wa mwisho wa siku ya leo ya tarehe 21 mawakala wote maeneo yote wanaapishwa. Tume itoe maelekezo kuwezesha mawakala waapishwe, kama sio na wasimamizi basi na wasimamizi wasaidizi kwenye ngazi ya kata, badala ya hii hujuma ya kutaka mawakala waapishwe kwenye ngazi ya halmashauri. Na tume itumie mamlaka yake kwa mujibu wa sheria kifungu cha 57 kifungu kidogo cha pili cha sheria ambacho kinaipa mwanya tume kupunguza muda wa uwasilishaji wa orodha ya mawakala ili kuongeza muda, kutoa siku ya nyongeza ya uapishaji wa mawakala katika maeneo yote ambayo mawakala hawajaapishwa. Lakini nne, tunaitaka tume, natoa mwito kwa tume, kwa sababu zoezi zima la uapishaji sehemu kubwa ya mawakala hawajapewa utambulisho wowote wa kuthibitisha kwamba wameapishwa. Zile fomu za viapo, fomu namba 6 za hati ya kiapo wanabaki nazo wasimamizi, na mawakala wetu hawapewi chochote cha kuthibitisha kuwa wameapishwa. Sisi tunaliona hili kama ni tatizo litakalokwenda kuleta tatizo kubwa zaidi siku ya kupiga kura. Kwa sababu hiyo, tunaitaka tume vile vile ielekeze wasimamizi wa uchaguzi kutoa nakala za barua kwa mawakala. Hizo nakala ambazo wanapeleka kwa wasimamizi wa vituo, sisi kama chama tupewe nakala ili wakala anapokwenda kwenye kituo anajua tayari amekwishatambulishwa kwenye kituo na ana ushahidi wa kwamba amekwishatambulishwa kwenye kituo. Tume kwa nia njema kabisa isipoyafanya haya ya kurekebisha ili jambo la mawakala, tunawaomba wananchi waendelee kujiandaa, waendelee kujiandaa kupiga kura tarehe 28 kwa wingi kweli kweli, tarehe 28 mwezi Oktoba kwa wingi kweli kweli kumchagua Tundu Lissu. Wajiandae kwa wingi kweli kweli, kwa kuwa tutaungana pamoja kuhakikisha kwa namna yoyote ile mawakala wetu wanaingia ndani ya vituo. Ikibidi kutumia falsafa yetu ya People's Power, tutatumia falsafa yetu ya People's Power. Lakini tumekushasema uchaguzi huu sasa basi, hujuma tulizofanyiwa huko nyuma imetosha. Kuzungumza na nyinyi ni kueleza tu dunia na tume nini kinaendelea, kwa sababu tumeshazungumza nao sana kwa njia mbalimbali za barua, za simu, lakini tume inaonyesha haichukui hatua. Tumeyasema haya wazi, lakini kwa kuyasema haya hatumaanishi kuwakatisha tamaa wananchi. Naomba wananchi wasikate tamaa, waendelee kujiandaa kwa wingi kweli kweli kupiga kura, kwa sababu tutatumia kila njia kuhakikisha kwamba mawakala wanakuwepo ndani ya vituo vya kupigia kura. Kwa wanahabari, nimewaita kuzungumza jambo hili tu kwa leo. Kama kuna maswali kuhusu jambo hili, niko tayari kuyajibu. Ndani ya vituo, sisi tumekushasema uchaguzi huu sasa basi, hatutaruhusu kwa namna yoyote mawakala wetu wasiingie ndani ya vituo vya kupigia kura, iwe ni kwa hujuma wakati wa kuapishwa, iwe ni kwa wale walioapa kutopewa uthibitisho wa kiapo chao na majina yao kutopelekwa kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa haya ni mambo mawili ambayo nilitaka kuzungumza na nyinyi, lakini nitumie fursa hii ili muone ukubwa wa hili tatizo, waeleza tu dosari za baadhi ya maeneo ya baadhi ya majimbo kuthibitisha jambo hili, ili Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapojitokeza ieleze mahususi kwa haya maeneo mahususi. Kwenye jimbo la Mpwapwa, msimamizi wa uchaguzi amemwandikia barua mgombea ubunge akimweleza kwamba mawakala wa CHADEMA wataapishwa tarehe 22, yani kesho. Kwa leo mawakala wa CHADEMA hawajaapishwa kabisa. Ameandika barua kuwa wataapishwa kesho. Tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu mawakala leo wamegomewa kuapishwa, iseme kwamba kama haya ndio maelekezo alipewa msimamizi wa Mpwapwa, na ihakikishe hiyo tarehe ya kesho, kwa sababu leo wamegoma kuwaapisha mawakala wetu wanaapishwa. Kwenye jimbo la Songwe mpaka sasa ninavyozungumza na nyinyi, Mawakala wetu wote hawajaapishwa. Tunaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ihakikishe mawakala wetu wanaapishwa. Kwenye jimbo la Longido ambayo jiografia yake mnaifahamu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeamua mawakala waapishwe kwenye ngazi ya tarafa badala ya kuapishwa kwenye ngazi ya kata, na maelekezo haya ya tume yametolewa asubuhi ya leo. Wakati mawakala wameshakaa kwenye vituo vya kata kuapishwa, ghafla wanaambiwa kwamba wanatakiwa kuapishwa kwenye tarafa na wamepewa muda mfupi. Kwa hapa napo kuna mawakala ambao wamekoseshwa haki yao ya kuapishwa, nataka wapewe haki hiyo. Jimbo la Karatu na kwenyewe mawakala walielezwa wataapishwa kwenye kata, ghafla leo asubuhi wameambiwa wataapishwa kwenye ngazi ya tarafa. Utaratibu umefanyika wa kuwatoa mawakala wetu kwenye hizo kata kuwapeleka kwenye tarafa ili waapishwe, lakini bado kuna mawakala ambao hawajaapishwa. Tunataka mawakala wote waweze kuapishwa. Jimbo la Chato, hapa kuna kituko ambacho kimetokea kwamba msimamizi wa uchaguzi ameandika barua ya kusema eti katika kata mbalimbali za jimbo la Chato, barua ambayo imeandikwa na katibu wetu kuwatambulisha mawakala, amedai kwamba yeye amebaini kwamba saini imegushiwa, kwa hiyo ndio maana ameacha kuendelea kuapisha mawakala kwenye kata mbalimbali, takriban kata 22. Kwa kigezo hicho tunaona hii ni hujuma imetengenezwa kufanya anapotoka Rais Magufuli Chato, CHADEMA isiwe na mawakala kwenye kata mbalimbali. Katibu wetu wa chama amethibitisha kwa barua kwa jeshi la vyombo vya habari, ili tume nayo ikajitokeza mbele ya vyombo vya habari ikaeleza imechukua hatua gani kuhusiana na mapungufu yote haya yaliyojitokeza kwenye maeneo mbalimbali.
La nyongeza, kwa hao mawakala ambao sasa hivi ni marehemu, nafasi zao mtazikava.
Mujibu wa sheria kifungu cha 57 3 cha sheria hii ya uchaguzi kinasema, where any polling agent dies or becomes incapable of acting as such, the political party concerned may appoint another polling agent in his place and shall immediately give the returning officer and the presiding officer concerned notice in writing of the name and address of the polling agent so appointed and polling station to which he is appointed. Kwa maneno mengine, kwa kifungu hiki cha sheria cha 57(3) tutamwarifu msimamizi wa uchaguzi juu ya taarifa za kuhuzunisha za vifo vya mawakala wetu watatu, na tutataarifu mawakala mbadala. Na ndio maana kwa sababu sheria ilijua kunaweza kutokea matukio ya namna hii, sheria iliruhusu kuwe na mwanya wa uapishaji, mwanya wa utambulisho wa majina wa nyongeza. Sasa kama sheria hiyo hiyo imeruhusu pale ambapo wakala amekuwa amefariki au wakala ameshindwa kwa sababu moja au nyingine baada ya kuapa kuingia kwenye kituo, basi sheria hiyo hiyo itumike kuruhusu pale ambapo hujuma zimefanyika za wazi kabisa na wasimamizi, kutangazwe tarehe ya nyongeza ya uapishaji wa mawakala nchi nzima katika maeneo yote ambayo mawakala hawajaapishwa. Mheshimiwa wanahabari, tunawashukuru sana na tuendelee kuhabarisha umma. Hili jambo ni zito. Pengine leo ni mazungumzo ya mwanzo, lakini nimewaambia pamoja na matatizo ya uapishaji ya leo, matatizo makubwa zaidi yanakwenda kutokea tarehe 28, kwa sababu hata hao mawakala kwenye maeneo ambayo wameapa bado kuna mazongezonge mengi juu ya utambulisho wa wakala kituoni. Lakini sisi msimamo wetu tunasisitiza kwa namna yoyote ile wananchi wakapige kura kwa wingi, na kwa pamoja kwa nguvu ya umma tutahakikisha mawakala wanakuwepo ndani ya kituo cha kupigia kura kituo kinapofunguliwa, ili kuhakikisha kwamba haki yao ya kupiga kura, wananchi wakipiga kura, haki yao ya kura zao kulindwa dhidi ya wizi wa aina yoyote, haki hiyo inakuwepo. Na kama hilo halitafanyika, Tutawaeleza hatua za ziada ambazo tutachukua, lakini kwa sasa wananchi wajiandae kwenda kupiga kura kwa wingi. Tunaitaka tume ichukue hatua, lakini tunawaambia wananchi wajiandae. Tarehe 28 mawakala lazima waingie kituoni, kwa sababu sisi tumefuata taratibu zote za kisheria za maandalizi ya mawakala, isipokuwa kuna hujuma ambazo zinafanyika kufanya mawakala wasiwepo ndani ya vituo siku ya tarehe 28. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.